Kikubwa kabisa katika tuzo hizi tunataka, kwa kuwa tumeona tunaangalia tamthilia nyingi ambazo zinabadilishwa kwenye lugha ya Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali duniani, tukasema kwa nini na sisi hawa watu wasiangalie hizi tamthilia kwa lugha ya Kiswahili au wakabadilisha hizi tamthilia zinazotoka Tanzania kwa lugha zao wakaangalia, kwa sababu of course ni vizuri kuangalia tamthilia za nje, lakini tunaangalia utamaduni wa nje kwa lugha ya Kiswahili. Kwa maana ya miaka 5 ijayo Tanzania tutapata shida ya uzalendo, au miaka 10 ijayo au 20, kwa sababu watoto wanaangalia sasa hivi, vijana wanaangalia sasa hivi, wanaangalia tamaduni za nje kwa lugha ya Kiswahili, tunawarahisishia. Kwa hiyo lakini na sisi tusiwe sehemu ya kupokea tu, na sisi tutoe, tupeleke. Kwa hiyo nia yetu ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 tuwe na tamthilia ambazo zitaweza kuonyeshwa nje ya nchi. Kwa hiyo wadau ambao wanatengeneza tamthilia wapambane kuhakikisha wanaongeza ubora wa kazi ili ziweze kupelekwa nje. Na sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kupitia mabalozi mbalimbali walioko nje ya nchi, tutajaribu kutafuta masoko na maeneo mbalimbali kama kweli watafanya kazi ambazo zina ubora wa namna hiyo. Kwa hiyo tuliomba pia Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje watusaidie, na kwa kweli walituelewa. Kwa hiyo tunapoenda kwenye hizi tuzo sio tuzo tu kama ambazo watu wamezoea. Hizi ni tuzo ambazo zina mkakati mkubwa wa kuonyesha kwamba tunafanikiwa kwenye hilo eneo. Sasa baada ya mchakato mkubwa, nieleze kwanza tulizipataje series. Sisi kwenye hizi tamthilia, kwenye hili tuzo hizi za mwaka huu, hatujataka kuonyesha zishindane tamthilia ambazo hazijawahi kuonekana au hazionekani. Kwa maana hiyo itarahisisha hata wadau au wananchi wanapoenda kupiga kura au nini, wanajua kitu gani wanachokichagua, kwa sababu wakati mwingine kama kuna tamthilia labda ilikuwa inaonekana labda sehemu nyingine kwenye platform ambazo wananchi wa kawaida hawazifuatilii, inakuwa ngumu sana wakati mwingine mshindi anapopatikana watu wanasema huyo mshindi ametokea wapi? Kwa hiyo sasa tuliwasiliana na wenzetu ambao wanafanya kazi ya kuzionyesha. Tuliwasiliana na DSTV, tukawasiliana na Azam TV, tukawasiliana na wenzetu wa Star Times, tukawaomba kwamba tunahitaji watupe series ambazo wao wanaona kwamba zilikuwa na zimeonyeshwa, kwa sababu wao wanajua kwamba kwenye lile soko lao wanajua series gani au tamthilia gani imeonekana kwa ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo baada ya kutupa zile tamthilia tukaziangalia na majaji wakafanya kazi yao. Kwa hiyo sasa ifuatayo sasa tunakuja kwenye majina au kwenye watu au kwenye tamthilia ambazo zimekuja. Kwa hiyo nafikiri tuwe tayari sasa hapo. Kwanza kuna vipengele, kuna kipengele cha kitaalamu kwenye namna nzima ya mchakato huu, kwamba hii utaalamu ni nini? Ni kwamba hatuwezi kuachia mashabiki maeneo ya kitaalamu wachague. Haya maeneo ya kitaalamu yatabaki kwa wataalamu kwa 100%. Kwa hiyo maeneo yenyewe ni kwanza kipengele cha muongozaji bora. Muongozaji bora hawezi kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtazamaji au mshabiki wa kawaida. Kwa hiyo muongozaji bora ambao wameingia hapa kuna Lea Mwenda Mseke Lamata kutoka Jua Kali, alafu Azizi Mohamed kutoka tamthilia ya Jia, Rama King kutoka tamthilia ya Bunji, Azizi Mohamed kutoka Huba na Hashim Mbuzini kutoka Siri. Tunakuja kipengele cha pili, picha bora. Kuna Sabri Juma na Fredi Feruzi kutoka Dosari, Abna Ondieki Anyang kutoka Jua Kali, Tadeo G David kutoka Jia, Sele Supro kutoka Bunji, Godfrey E Mtamani kutoka Huba. Tunakuja kwenye mswada bora. Kuna Zara Mwangi kutoka Huba, kuna Lea Mwendamseke Jua Kali, Nixon Kagisa Bunji, Zara Mohamed Jia, Sara Kimario Siri. Tamthilia bora muziki, kuna Switch Group Jua Kali, Akili Mohamed Jia, Switch Studio Bunji, Mbade Kinyo Tactic Music and Gatari Music wa kutoka Huba, Mike Song Toboa Tobo. Tuna tamthilia bora Haiba. Jamani, tunaongea Kiswahili kwa sababu tumesema kwamba ni tamthilia, kazi yetu sisi ni kupromoti Kiswahili. Kwa hiyo tamthilia bora Haiba, Salma Abdalla, Sakina Feruzi, Salma Abdalla kutoka Huba, Sakina Feruzi Dosari, Justin Laurent Jua Kali, Adobe Okoye Jia, Hamisa Alfani Mwafrika Bunji. Tamthilia bora usanifu, Rama King Bunji, H House Studio Jua Kali, Takeshi Eduardo Jia, Takeshi Eduardo Siri. Tamthilia bora sauti, Emmanuel Simon Jua Kali, Honorato Joseph Jia, Daudi Ngote Bunji, Bonventure Bongo Huba. Tamthilia bora mapambo athari, Latifa Ali Huba, Haulat Makacha Bunji, Hamis Tarimo Jia, Sakina Hamisi Mshihiri Jua Kali, Husna Ali Dosari. Tamthilia bora Maleba, Radhia Hassani Dosari, Neema Jafari Jia, Mwamvita Suleimani Jua Kali, Clemens Charles Bunji na Abdul Karim Abdalla Huba. Tamthilia bora uhariri, Rama King Bunji, Godfrey E. Mtamani Huba, Selemani Masenga Jua Kali, Obi Kazi Jia, Samuel Amri Siri. Tamthilia bora mafunzo kwa jamii. Nielezee kidogo kwenye hili eneo. Sasa hivi tuna mmomonyoko wa maadili na wote tunaona ipo haja ya kuweka nguvu kwenye hili eneo, na ndio maana tuliona kwamba tamthilia hizi zikitumika vizuri zinaweza kubadilisha jamii, na hii haiwezi kuonekana kwa wiki mbili au tatu, lakini tukiwa na nia na utaratibu na mwendelezo wa hili jambo kwa miaka 5 inayokuja, jamii yetu itabadilika. Kwa hiyo tunapoweka hiki kipengele, tunataka wajishughulishe zaidi wanaoandika ya miswada kuona kwamba kuna haja ya kuweka vitu ambavyo moja kwa moja vina mafunzo kwa jamii. Kwa hiyo tuliona tuweke hivi kwa maana ya mtu ajue kwamba anapoandika kwa ubora mkubwa sana, mwisho wa siku anaweza kupata kitu, kwa maana ya kuona kwamba watu tunatambua kwamba kwa kitu kikubwa anachokifanya. Kwa hiyo sasa, tamthilia bora mafunzo kwa jamii, kuna Jua Kali, Jia, Bunji, Huba, Siri. Tuna kipengele cha 12, tamthilia bora kutangaza utalii. Ili nizungumzie pia kidogo. Tanzania sio kisiwa. Tanzania sasa hivi ina, sio sasa hivi tu, kwa kipindi kirefu tumekuwa tukitangaza utalii kupitia Wizara ya Utalii, lakini bodi. Sasa tuliona ipo haja sisi Tuzo za Tamthilia Tanzania kuweka kipengele hiki mahususi pia kwamba unapoandika script yako, unapoandika mswada wako, ni vizuri ukiona unataka kuingia kwenye hii kinyang'anyiro hiki kila mwaka uweke Vipande ambavyo vinatuonyesha kwamba unatangaza utalii kwa maana ya utalii wa ndani, utalii wa kimataifa. Nia yetu ni kwamba Watanzania wawe na utamaduni wa kutembelea vivutio vya utalii, lakini tunajua serikali inataka mpaka mwaka 2025 kufikia idadi fulani ya watalii ambao watatembelea nchini. Sasa sisi tunaunga mkono Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaweka hili jukwaa. Kwa hiyo hiki kipengele kitakuwa ni tamthilia bora kutangaza utalii. Kwa hiyo zile tamthilia bora tukaziangalia tamthilia, tunaona kabisa hii inatangaza utalii, tunaiweka kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo kwenye hivyo vipengele vyote tulikuwa na tamthilia nyingi na mmesikia, lakini baada ya majaji kuangalia tamthilia zote tukaja kugundua kwamba Jia na Bunji ndio zinaweza kuingia kwenye hiki kipengele. Kwa hiyo kwenye hiki kipengele tuna tamthilia mbili tu peke yake. Kwa hiyo wito kwa wadau sasa wanaoandika, kazi kwenu. Mwakani tunakuja tena na sisi tunachukua hatua hii kwa maana ya tunakaa na Wizara ya Maliasili na Utalii ili tuangalie vizuri, ili tuweze kuweka mazingira kama kuna mambo ambayo hayawawezeshi wadau kufanya kazi zao vizuri, kwa maana kutangaza utalii, kama kuna kitu chochote tuweze kukaa nao kuona tunawezaje kuliweka sawa ili wadau waweze kufanya kazi zao za kutangaza utalii vizuri. Lakini pia kuwe na zawadi nono, kwa sababu haiwezekani utangaze utalii alafu usipate kitu. Nia yetu sisi ni kwamba kuwe na kitu kikubwa ambacho kinatolewa. Sawa. Kuna sasa tulisema kuna tamthilia bora unakilishi sauti. Hizo tamthilia za nje ambazo zinaonyeshwa hapa Tanzania. Sasa of course tunasema japokuwa tunaangalia hizo kazi, lakini tunasema kwamba ni muhimu kuangalia za ndani, lakini hizi za nje zimeajiri watu wengi na kuna hela nyingi huko. Sasa haiwezekani kuna mtu anafanya uongozaji, anaongoza watu wafanye kazi vizuri kwenye kunakili sauti, alafu tusitambue uwezo wake na alichokifanya. Kwa hiyo hapa kipengele cha 13 ni muongozaji bora unakilishi sauti. Sasa tunakuja, kuna John Sululu wa Ottoman, Sofia Emmanuel Masembo Parineti, Sofia Emmanuel Masembo Mpali, Alex Shotogela Heba Brothers, Nile Shibat, Mrs. Fazilet and her daughters, Jesse Rutaigwa Rwigoshola the Golden Boy na Juma Rajabu Karma. Kwa hivi ni vipengele ambavyo kama nilivyovisema ni 13 na hivi ni 100% majaji ndio wanaamua kutokana na kwamba ni eneo la kitaalamu zaidi. Sasa tunakuja kipengele vyenye kura za majaji kwa 60% na kura za wananchi au washabiki kwa 40%. Tunakuja kipengele cha 14. Kwanza vipengele hivi vina kura za majaji kwa 60%, vina kura za watazamaji kwa maana wananchi kwa 40%. Kipengele cha 14, tamthilia bora. Kuna Jua Kali, Jia, Bunji, Uba, Siri, Fungate. Naelezea kidogo. Tanzania ni bara na visiwani. Awali nilisema kwamba hizi ni tuzo ambazo tunataka ziwe za kitaifa na ni za kitaifa kweli. Kwa hiyo tumeweka hapa kuna Fungate. Hii ni Fungate, ni kutoka Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu kuangalia na upande mwingine wa nchi kuna kitu gani, na nia yetu ni kwamba ifikapo tunapoenda, yani tunapotimiza malengo yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na tamthilia bora ambazo zinaonekana nje ya nchi, tuwe na tamthilia nzuri zinazotoka Zanzibar vile vile.
Kwa hiyo safari hii Fungate wameingia kwenye kinyang'anyiro cha tamthilia bora. Aha. Kipengele cha 15, tamthilia bora ucheshi. Sasa hapa napo tuzungumze, kwa sababu hapa kuna tamthilia mbili tu kama ambavyo kulikuwa kwenye zile za kutangaza utalii. Wananchi wanapenda kufurahi pamoja na kwamba wanapenda kupata, ni muhimu kupata mafunzo kama ambavyo tumesema utalii na nini, lakini kutokana na hali ya maisha jinsi ilivyo dunia sasa, wananchi au wadau wangependa pia kupata tamthilia nyingi ambazo zitakuwa zina ucheshi ndani yake. Kwa hiyo sasa hapa kuna tamthilia bora ucheshi, kuna Nazibubu na Kitimtimu. Haya, kipengele cha 16, tamthilia bora unakilishi sauti. Aha. Sasa tuna Ottoman, Parinet, Mpali Brothers, Mrs. Fazilet and Her Daughters, Golden Boy na Karma. Kipengele cha 17, mwigizaji bora mwanaume. Mwigizaji bora mwanaume. Na ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro ni Simba Kalia Mwogo Mchungu kutoka Toboa Tobo, Roy Tito Zimbwe kutoka Huba, Felix Dennis Lewis Jua Kali, Isarito Mwakalindile Bunji, Senteu Gabo Zigamba Jia. Kwa hiyo hawa wanaume ndio watakuwa kwenye kupambana hapo. Namba 10 na kipengele cha 18, mwigizaji bora mwanamke. Kuna Queen Mary Mtemi Dosari, Anna Godliver Godian Jua Kali, Hidaya Moki Salum Bunji, Neli Kamwelu Uba, Sofia Irene Paul Siri. Hawa wanawake ndio watakaopambana, watakaochuana kwenye mwigizaji bora mwanamke. 19, kipengele cha 19 ni mchekeshaji bora mwanaume. Kwenye zile series, zile tamthilia mbili Nazibubu na Kitimtimu, pale tumepata wanaume ambao wanaingia kwenye kinyang'anyiro. Kuna Dubu Jacob Mkweche au Ringo Sabufa Nazibubu, Zunde Martin White au Tin White Kitimtimu, Malulu Elisha Kawia au Masantula Nazibubu, Dazu Abdalla Sultani au Dulivan Kitimtimu, Kitatange Hatibu Omari Fungate. Kwenye Fungate kuna maeneo kidogo ambayo yana ucheshi, kwa sababu ile sio asilimia kubwa ni ya ucheshi. Kwa hiyo kwa kuwa kuna mtu alifanya kitu pale, tuliona ni muhimu naye aingie kwenye kinyang'anyiro hapo. Kipengele cha 20, mchekeshaji bora mwanamke. Tuna wachekeshaji bora wengi, lakini kwenye tamthilia kuna haja ya waongezeke. Kwa maana ya hapa kuna wachekeshaji bora wanawake wawili ambao wanachuana. Kuna Dalila Shea Mataka Mama Kimbo au Mama Kimbo Nazibubu, Pili Gladness Kifaruka Kitimtimu. Tunakwenda kwenye kipengele cha 21, mwigizaji bora mpambe mwanaume. Kuna Jude Benedict Kinyaia Uba, Thomas Stanley Msungu Jua Kali, Chapo Edward Kapoza Bunji, Deo Habibu Mtambo Siri, Don G Lokei Lukamo Jia. Tunakuja kwenye kipengele cha 22, mwigizaji bora mpambe mwanamke. Kuna Marji Nusrat Rafiki Jia, Vivian Luludiva Jua Kali, Binkasi Nyota Waziri Bunji, Silvia Neema Walele Siri, Tima Asha Salum Huba. Tunakuja mwigizaji bora chipukizi mwanaume, Michael Junior Kimario Siri, Davis Abdul Razak Salum Juakali, Mwamposa Modo Emmanuel Bunji, Mutaza Iqbal Mohamed Nazibubu, Duli Abubakari Abdalla Fungate. Kipengele cha 24, mwigizaji bora chipukizi mwanamke, kuna Malika Mina Ali Nazibubu, Jia, huyu ni Ruksani Varda kutoka Jia, tamthilia Jia. Alafu kuna Amina Mariam Omari Fungate kutoka tamthilia Fungate. Tutakuja kipengele cha 25, mnakilishi bora sauti mwanaume. Narudi kule, kuna Bakari Halidi Osman Bey ambaye anatoka Ottoman. Yaani hapa tunataja jina la aliyefanya Tanzania, alafu alimuigiza nani, Osman Bey kwa mfano hapa, na kutoka tamthilia gani ndio tunahitaja mbele. Kwa hapa tunataja Watanzania, wageni, Bakari Halidi Osman Bey Ottoman, Lucas Orest Rajiv Bajwa Parinet, Hashim Kambi Mr. Nguzu Mpali, Azim Jagar Kado Darisai Brothers, Edison Nyota Yagiz Egemen, Mrs. Fazilet and her daughters, Mohamed Mzome, Kazim Sanli, the Golden Boy, Juma Kibatari, Sangyu Karma. Tunakuja kwenye mnakilishi bora sauti mwanamke, kuna Lesa Said, Mulhan Hatun Ottoman, Salma Chande Pari Parinet, Samira Shaban, Seyran Kohan the Golden Boy, Walda Masud, Young Marja Karma, Miriam Robert, Shupiwe Nguzu Mpali, Jacqueline Shuma, Alian Dalisai Brothers, Chausiku Lukinga, Fazilet Kamkirani, hatari ya majina jamani, Mrs. Fazilet and her daughters. Kwa hiyo hapa tumemaliza kipengele ambacho majaji wana 60%, alafu wapiga kura wana 40%. Sasa tunafuata kipengele ambacho hiki ni kura za watazamaji kwa 100%. Tuna mwigizaji bora kimataifa mwanaume. Hii mwigizaji bora wa kimataifa mwanaume, kufafanua ni kwamba kwenye hizi tamthilia ambazo tunaziangalia, ambazo tunajifunza, tunaangalia, tunabadilisha sauti, kuna wale watu ambao wameigiza mule ambao wanatoka nje. Na nia ya kuweka hapa ni kwamba tuwaalike hawa wabwana wanaokuja, wanaozifanya hizi kazi kushiriki kuja kwenye usiku wa tuzo, lakini kunakuwa na activities mbalimbali ambazo watazifanya kwa ajili ya pamoja na waigizaji wetu hapa Tanzania. Ndio maana tumekiweka hiki kipengele, kwa maana tunapowatumia mwaliko waje, hawawezi kuja hivi hivi, kuna vitu lazima wafanye, wenzetu tujifunze na sisi. Kwa hiyo mwigizaji bora wa kimataifa mwanaume kuna Osman Bey Ottoman, Rajiv Bajwa Parinet, Mr. Nguzu Mpali, Cardo Dalisay Brothers, Yagi Zegmen, Mrs. Fazilet and her Daughters, Kazim Sani Golden Boy na San Yu Karma. Tunakuja mwigizaji bora wa kimataifa mwanamke, Mulhan Hatun Ottoman, Parinet, kutoka Parinet yenyewe, Seyran Kohan The Golden Boy, Sang Malja Karma, Shupiwe Nguzu Mpali, Alian Darison Brothers na Fazilet Kamkiran kutoka Mrs. Fazilet and her Daughters. Mwigizaji bora mwanaume chaguo la watu. Hapa sasa tunarudi Tanzania. Juma Omari Laurent Juma kutoka Jua Kali, Steven Almas Amari Kutoka Dosari, Rami Garis Devi kutoka Huba, Singo Mtambalike Dr. Zaramu kutoka Jia, Hilary Prince Hilary yani Prince Jimmy kutoka Siri. Tunakuja mwigizaji bora mwanamke chaguo la watu. Kuna Maria ambaye ni Elizabeth Michael Jua Kali, Kibibi ambaye ni Gertrude Mwita Huba, kuna Tausi Aunty Ezekiel kutoka Jia, Bimtambo Zainabu Ali kutoka Siri na Binti Selemani Shamila Ndwangila kutoka Toboa Toboa. Mpaka hapa hawa ndio ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro, na tunafanya hivi kutangaza ni kwamba sasa tunaenda kwenye upigaji wa kura, lakini wakati tunaenda kwenye upigaji wa kura tunataka, kama nilivyosema, hili ni
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.